Baba, hivi mke wako anakupenda kweli? Yaani imefikia hatua anakupeleka mpaka kwa mjumbe wa shina na ushahidi wa video. Ah. Mi baba, mimi nachokiona hapa, ni bora umwache huyo mwanamke. Ukae na mdogo wangu ndio atakupikia.
Mbavu mkubwa wewe. Huo ushahidi wa video mnaosema imeonekana kabisa kuwa nyinyi ndio mnamwanza mama yenu na ndio mnamchamba, hamna mshima naye. Wote mnaonekana nyinyi ndio mmemwanza. Kila mkiingia mnamwanza yeye. Mafumbo mafumbo na nini, msiokuwa na heshima nyinyi. Yule ndo mama yenu na yule ndo mke wangu mimi. Kwa nini mnamfanya namna hiyo? Kwa nini mnamfanya namna hiyo? Ah, toka. Toka, toka.
Sasa mimi nimefanya nini tena hapo?
UtamuWaBaba huo, UtamuWaBaba huo.
Pumbavu hapo. Mama nakasema mama nena na video na yaani video nzima inaonyesha nyinyi ndio ushenzi wenu mnaofanya mama yenu. Alafu leo mnakuja kusema nikujikaa na mimi kunitaka umbea hapa. Kisha nipeleka kwa mjumbe nimekwenda naye amejulikana nyie vimonza nyie.
Kuna mzee mmoja anaitwa Mzee Jesa, umri wa makamo hivi, umri wa makamo hivi. Ana binti wawili, mmoja kaozesha, yaliyomo ya mweti, yaliyomo ya mweti. UtamuWaBaba huo, UtamuWaBaba huo, UtamuWaBaba huo.
Umenishtua.
Niambie.
Nimekusi.
Kweli? Sasa mke wangu, mimi nafikiri huu ni wakati sahihi kabisa wa kuongeza familia yetu. Unajua tunapokaa kwenye nyumba tukiwa peke yetu hivi, lakini kama tukiwa na watoto wanakimbia kimbia itakuwa ni kitu kizuri zaidi.
Ah, ni kweli ingekuwa raha sana amani kabisa mpenzi wangu. Ah, unachokiongea ni cha kweli mume wangu. Hata mimi niliwaza hilo.
Ah, mimi nashukuru na wewe kwa kulipokea hili swala. Kikubwa sana natakiwa tufanye mapambano. Nafikiri unajua
Mapambano wewe ndio baba.
Na wewe uache uvivu. Nimechoka kibao.
Bwana, niambie hivyo.
Mtoto hapo. Ndio. Tukaanze sasa hivi.
Basi twende.
Sio na mvua.
Sema unapenda sana hivyo vitu.
Ndio watoto wanapatikana hivyo.
Na mzee mmoja anaitwa Mzee Jesa, umri wa makamo hivi, umri wa makamo hivi. Ana binti wawili, mmoja kaozesha, yaliyomo ya mweti, yaliyomo ya
Mzee, mzee. Baba. Baba Suna. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kwema.
Kwema.
Shikamoo.
Marhaba.
Samahani sana mzee wangu kwa kusumbua kusimamisha sehemu kama hii. Lakini kikubwa nitaka tu nifahamu kwamba nilimtuma shehe wangu alete barua pale nyumbani kwako. Lakini cha kushangaza ukamtimua, ukampiga makofi na matusi juu, kisha na dharau na maneno ya kashfa. Sijatoa tatizo ni nini? Ama nimekukosea mimi nini? Mimi mtanashati mwenye elimu yangu, na isitoshe kwamba nina madrasa nafundisha, umeona? Kingine nina mwaka wa pili chuo sasa hivi. Sasa naona umenifanyia mambo ya ajabu na hujanipa majibu yaliokuwa mazuri. Tatizo ni lipi mzee wangu mpaka ukanifanyia hivi?
Alhamdulillah rabbil alamin. Mwenyezi Mungu anasema kuwa huyaone na ukiishi sana ndio unayaona. Alokuambia wewe kufanya ibada sana, mtanashati, mwalimu wa madrasa ndiyo kutaka kuoa mtoto wa mtu nani? Nani anakuelekeza wewe? Hivyo nyewe kumbe ndio wale ambao mnakuja mko mnaletea barua nyumbani pale mnasumbua sumbua, mara barua hii, mara kaja huyu, mara kaja huyu, mara kaja. Ndio wewe. Eh?
Wewe ukijitizama na kujitathmini, una uwezo kukaa na mwanangu wewe? Una hela gani wewe? Takataka Mungu picha mstari nyeusi. Kimbwebwedo wewe. Una nini wewe? Unaweza kukaa na mwanangu wewe? Una hela kumlisha mwanangu wewe? Takataka Mungu picha mstari. Hakuna unaloweza kwangu. Usijidanganye. Huna uwezo kukaa na mwanangu wewe ukamlisha ukamvisha wewe. Eh? Wewe kizara ngoma wewe. Mbuzi kavimba kabisa. Alafu mwana wangu nani kakwambia wewe? Kakuelekeza nani?
Sasa mzee, hivi unahitaji mimi niweje? Ama nifanye kitu gani juu yako unaweza ukaamini kwamba binti yako naweza nikakaa naye?
Nisikilize sasa. Kumbe unaniita mzee kwa heshima, nilikuwa nakwenda kwenye, unanifupishia safari yangu, naenda mambo yangu, unanieleza ujinga kama huo, upumbavu kama huo ambao unakuambia sikilize. Sitaki kuanzia sasa nikome na usiniambie maneno yoyote kuhusu posa na kuheshimu. Sawa? Unaelewa? Pumbavu mkubwa, mbuzi kavimba kimbwebwedo. Unaweza kuwa mwanangu mimi wewe? Unakuja njia unasema basi mzee, nini mwalimu madarasa na nini na nini, mtu mzuri sana, mtu ajisifu mwenyewe. Pumbavu wewe.
Watu wanatuma shenga binti kumua, yeye hataki, watu wanatimua. UtamuWaBaba huo, UtamuWaBaba huo, UtamuWaBaba huo,
Hivyo una matatizo gani?
Ah, mimi sina matatizo shemu.
Wewe una matatizo. Kwa nini unagombana na mama?
Yaani shemu kuniambia kuhusu mama, nitaanza kulia sasa hivi.
Lia kama kulia una sifa. Unaita maigizo hapa ifano unalia. Na kuuliza una shida gani na mama?
Shemu, mimi mama anipendi mama. Mama mimi yani mama kama hajanizaa yani ujue. Mimi hata sina amani nyumbani baba asipokuwepo. Mama mimi ananyanyasa.
Kwa akuchukia kwa nini? Yaani una kikubwa gani ambacho wewe unacho mama yako akuchukie?
Shemu wewe hujui. Mama mimi kanizaa mzuri, na nyota, na bahati, iko ndo kinachomuuma mama.
Aya, nimegundua wewe chizi wewe. Wewe mtoto wewe mwanda wazimu wewe. Yaani mama yako akuonea hivyo kwa sababu wewe mzuri. Tena imefikia hatua dada yako kaneka kikao hapa chini ananiambia, yaani imefikia hatua mpaka mnamhisi mama yenu mchawi.
Amekwambia hajakosea shemu. Mama mwanga, mama mimi anani, yani nimemfumania mimi mwenyewe. Anakuja kuiba mchanga, yani nyayo yangu mimi hapa mama. Haki ya Mungu shemu. Mama mimi ananiroga. Mama ni mwanga. Na tena shemu nikwambie, kila siku mabati huko mapaka, kila siku batini anapiga kelele. Yaani baba ana usingizi wa pono yule, siku akija kumgundua kuhusu hilo shemeji, mama ana bahati. Mama mwanga yule.
Hey.
Mimi nataka toka niloge nile nyama.
UtamuWaBaba huo,
Sasa sikiliza. Toka kama toka babako.
utamu wa baba huo.
Mimi nataka niongee na dada mimi.
Wewe nakwambia toka.
Kuna kitu nataka nimwambie kuhusu mama shemu.
Wewe nitakuzibua.
Naomba uniamini kama mama ni shemu, mimi mama anipende.
Unikuamini toka hapa. Toka hapa. Pitia mlango toka baba. Usiingie huko, usiingie uchawi. Pita huku.
Lakini shemu wewe jua tu mama mimi anipende.
Hebu toka. Eti mimi nzuri, mzuri mfupi, mpumbavu nini? Ukisikia mwanamke mzuri hawezi kuwa mfupi, mjinga wewe.
Oh ya dunia,
Angalia sura yake.
UtamuWaBaba huo.
We Suna, hivi kichwa chako kina akili kweli au kimejaa mafua? Kitu gani ambacho kinakufanya wewe unafurahi baba yako anapokataa posa zako eh? Unafurahia nini sasa? Mtoto wa kike unafurahia kuto kuolewa kweli? Unajua Suna, unanishangaza. Unanipa wakati mgumu kabisa wa kukuwazia una matatizo gani eh? Wewe una akili kabisa wewe.
Mama koma. Nimekusikiliza. Hivi kuna siku mlilo mimi natembea uchi? Sina nguo nimekuja hapa nyumbani. Eh? Na kama hiki kichwa kina akili, wewe kinakuhusu nini? Yaani umenipania. Tena baba angekuwepo hapa, angekuona jinsi unavyonitukana mimi. Sijui kama mnyinyi mngeelewana hapa.
Unajua Suna, unanishangaza sana. Tena unanishangaza mpaka unapitiliza. Yaani nashindwa kuelewa wewe na baba yako mna kitu gani? Mwangalie dada yako, yupo kwa mume wake, anatengeneza maisha yake, watazaa watoto wake kule. Suna, hutakaa hapa mpaka lini? Msungo mkubwa wewe. Yaani mimi nashangaa kabisa. Eti baba anakataa kuolewa mtoto wake, mtoto mwenyewe anafurahia kabisa. Mtoto aina gani huyu?
UtamuWaBaba huo, UtamuWaBaba huo.
Yaani dada, mimi nimechanganyikiwa kweli. Yaani na mwezi mzima sijaziona siku zangu dada. Unajua nimechanganyikiwa?
Haujaziona siku zako?
Mwezi mzima dada.
Hivi unaona hii jambo rahisi kweli?
Hapana, kwa sababu sio kawaida.
Mbona hizo kama ni dalili za hatari?
Dalili za hatari kivipi jamani dada?
Mimi ninavyojua kwa mwanamke ambaye asioingia period kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 30, huyo ni mjamzito. Kwa hiyo nitakusema mjamzito?
Ah, mjamzito? Ah, sio kweli dada. Hapo mimi nakukatalia. Kwenye mimba hapo hapana. Hapo mimba mimi sina. Mimi na wasiwasi huu mmoja. Huyu atakuwa mama.
Koma wewe.
UtamuWaBaba huo.
Hivyo una akili sasa? Hivi na pia wa kumsingizia mama? Eh? Wewe udangi wewe. Una wanaume wewe? Au wewe ndio ovyo wewe? Mpumbavu.
Dada, mimi siwezi kukataa, lakini pia sinapinga kwa upande wangu. Wewe mimi ndo ninayekaa na mama pale. Mimi namjua vizuri mama. Mama mimi kaniloga. Mama kashachukua damu zangu. Dada, mimi ndo nakufa hivyo ujue. Mama enda kuniua mimi nakwambia dada.
Hivi unajisikiliza unachokiongea wewe? Eh? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Twende ndani na vipimo. Twende tukapime.
Haina haja ya kupima. Twende nyumbani.
Wewe. Nikikusikiliza wewe tutauchia. Twende huko.
Tungeenda nyumbani.
Twende ndani.
Jamani. Ah.
Naomba twende.
Tembea mwenyewe. Ah.
UtamuWaBaba huo. UtamuWaBaba huo. Ah.